Maagizo hayo ya serikali yametolewa na Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe wakati wa kikao cha kupanga mikakati namna ya kuinua zaidi kilimo cha pamba.
Kila mkulima anayechukua mfuko wa mbegu awe na uhakika kwamba anaenda kulima. Ni heri mimi, kwa sababu malengo ya Mtunga ni kusambaza tani 12,000. Nimepiga naye hesabu hapo. Tani 12,000 ni sawasawa na eneo la kilimo ekari milioni 2.4. Ukizungumzia ekari milioni 2.4 lazima nizione. Milioni 2.4 tukichukulia wastani tu ule wa chini wa kilo 200, tunatarajia zaidi ya tani 480,000 mwaka kesho. Lakini sio mambo mfuko umechukuliwa alafu hujaenda kulima. Huo ni uhujumu uchumi. Na bahati nzuri mkurugenzi wa TAKUKURU ananisikia, RPC ananisikia. Let us be serious.
Mkurugenzi wa Bodi ya Pamba nchini TCB Michael Mtunga amezungumzia masuala ya pembejeo, huku mkuu wa mkoa Simiyu Anthony Mtaka akitangaza wakulima kulipwa fedha zao zote za msimu uliopita ifikapo Jumatano.
Kama hakuna mfumo ambao unamlazimisha DED atenge fedha za ugani, hatuwezi kwenda. Na hapa ndio tatizo lilipo. Halmashauri ambayo inapata shilingi bilioni 1 kutokana na pamba inakosaje pesa za kumnunulia pikipiki afisa ugani?
Serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 1.2 kuhakikisha kwamba madeni yote ya wakulima wa pamba mwaka 2019 yanalipwa kwa wakulima wote wa mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo kuanzia leo muangalie kwenye akaunti zenu.
Unaenda kwenye benki unakutana na urasimu wa kutosha. Yaani ni maneno tu hapo wanasema tunakopesha na nini, mwisho wa siku
Kwa hiyo sisi kama Benki Kuu tutaendelea kusaidia pale ambapo panahitajika na tutaendelea kusimamia mifumo yetu ya kifedha.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, EATV, saa 1.